Baadaye Euro USD tunaionaje na vitu kama hivyo, lakini before kuona Euro USD, actually yeah, ni kuonyeshe concept moja ndogo sana ambayo most watu wengi sana wanashindwa kuelewa. Unajua decision ambazo zinafanywa sokoni, decision zozote tunazozifanyaga sokoni, inabidi mtu uwe unafahamu nyuma ya hiyo decision kuna logic ya namna gani, si ndivyo? Kwa sababu bila kufahamu hivyo, manake wewe utakuwa ni mtu wa kufanya tu maamuzi, lakini hauwezi kwa yani haujui yani kwamba kwa nini nafanya maamuzi, ndio? Sasa this goes back to namna ambavyo watu wanafanya maamuzi. Kwa mfano, let's say umebuy hapa, kwa mfano labda umebuy hapa, sawa? Price imeenda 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 imeenda, imefika katika point fulani ambao wewe unataka kufunga, sio? Maana wewe unataka ku close, sio? Kwa neno ku close kwa lugha nyingine, wewe you are doing what? You are selling. Sio, unanielewa? Na ndio maana hata ukienda kwenye ile M5 utakuta hapa inaonekana kama umebuy, imeweka vidoti vidoti, umeenda umeenda umeenda, alafu hapa inaonekana kama umefanya umesell, sio hivyo? Ndio wewe umeclose. Kwa lugha nyingine, ili wewe ubuy successful, kwa lugha nyingine, ili wewe ubuy successful, sio hivyo? Lazima kuwe na watu ambao wamekuuzia, sio hivyo? Lazima kuwe na sellers ambao wamesababisha wewe uingie sokoni. Na ndio maana tunasema soko la forex lina liquidity over $7 trillion, sio hivyo? Kwa maana yake katika kila point ambao kila price, katika kila price kuna buyers, katika kila price kuna sellers. Sawa. Kwa hiyo maana yake mpaka wewe umeingia umeruhusu yani umeruhusiwa kuingia sokoni, maanake somebody else is selling, wewe ndo umebuy. Na wewe unatoka sokoni because you are selling and somebody else is buying around you. Sijui umenielewa? Kwa sababu tunasema it is the zero sum game, sio hivyo? Na a zero sum game manake I win by somebody else losing, au kwa lugha nyingine mimi nitakuwa nacho mpaka niuziwe na wewe nitapoteza mpaka niuze. Sijui umenieleza, umenielewa? Kwa hiyo this is the concept behind the logics behind every decision ambayo tunafanya sokoni. Sasa how do we relate this concept to the structures ambazo tunazoziona? Sasa nakupa mfano, let's say kwa mfano price imeanza katika point A, sawa, imeenda katika point A, sawa. Baada hapo ikaanza kufanya retracement. Hii retracement mara nyingi inasababishwa na nini? Unaweza uka guess hapa inasababishwa na nini? Let's say hii price iko na bullish movement, yani lengo yani ni bullish movement, na hapa ndipo turning point, lakini kuna kwa na retracement hapa inatokea hapa ya kwanza ili market iende kutengeneza new high. Hii retracement inasababishwa na nini?
Hiyo retracement inasababishwa na kwa sababu soko lilikuwa lina buy. Inamaanisha kuna watu wengine hapo walikuwa na nani, kulikuwa kuna orders za kusell.
Aha. Of course kwenye kutengeneza logic that might be a reason, lakini
Yaani hiyo retracement iliyotokea ni kama ulichokizungumzia pale.
Okay. So sasa hii retracement mara nyingi huwa inaweza ikasababishwa na vitu vichache. Unajua sisi retail traders mara nyingi sisi we don't start the movement. Sisi mara nyingi huwa tunaangalia movement inaenda wapi then tunarukia kwenye movement, si ndivyo? Sasa let's say kwa mfano this point hapa imekuwa participated ni higher time frame swing point, labda hapa ndo price imeanza imegeukia hapa katika higher time frame swing point, imeanza kugeuka direction, sawa, na inataka kwenda bullish, sio hivyo? Sasa price ikianza kumove kutoka hapa hapa kuna a lot of participants. Of course nimeelezea hichi kwenye my coming book namna ambavyo these big boys wana trade. Let's say wame place orders hapa nyingi zimekuja kuwa filled katika this point here. Kwa hiyo price inavyozidi kwenda bullish, retail traders wenyewe they keep buying kwa sababu price inaenda bullish. Kwa hiyo everybody is buying kama price inakuwa inaenda bullish. Sasa kuna hii statement inasema if everybody is buying, who is making money? No one is making money.
Kama kila mtu anabuy, hamna mtu anatengeneza hela. Kwa hiyo maana mara nyingi these guys wanaenda to a certain point, they want to take some profit off the market. Kwa hiyo utakuta maybe they buy to a certain point, they want to take some profit ambao they made from the market, au sio? Maybe from liquidating other sellers ambao they were still selling kipindi these guys are buying, au sio? Sasa wakitake profit off, manake they are pulling some of the volume off the market. Obvious that will cause a retracement. Sawa. Sasa if that retracement happens, to them ni retracement to add more orders, lakini to retail traders and most of the people wanaona ni trend change. Sio, umenielewa? Kwa what they do is these guys, retail traders, most of them participate in this knowingly kwamba price imebadilisha direction, kwa sababu most of retail traders wanatumia lower time frame, kumbuka.
Yeah.
Sawa. Kwa inaonekana imebadilika kabisa katika lower time. Sawa. Kwa kumbe what they do, what they take just profit off the market, and then price ikifika katika certain point ambao they want to add more orders, then they add more orders, let's say katika point B, na hii market inaenda inatengeneza new high. These guys are all liquidated here, na ndio maana tunasema we will only know if market is bullish kama ikitengeneza high low, ikitengeneza high. Manake we want to make sure kwamba people who want to participate katika hii retracement are being smashed out. Kwa maana hapa we are sure that this is bullish, si ndivyo? Kwa sasa kwa nini sasa tunaita this one tunaita bullish liquidity area? Maana ni katika point of interest, this is one of it liquidity area. Kwa nini tunaita bullish liquidity area? Kwa sababu kumbuka concept yetu ambayo tulikuwa tunasema kwamba we cannot buy without sellers, si hivyo? We cannot sell without buyers. Kwa hiyo katika hili eneo kutoka hapa mpaka hapa chini ni eneo ambalo limekuwa participated na sellers. Are we together? Kwa hiyo kama ni eneo ambalo limekuwa participated na sellers waliokuwa wana sell katika hii retracement. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka hapa kuna liquidity which will help us buy, na ndio maana tunasema market ikija hapa, kutokea hapa mpaka hapa, anytime market inaweza ikafanyaje, ikageuka. Si unanielewa? Kwa sababu this is the area of bullish area of liquidity. Kwa sababu gani? We have sellers here. Kwa hiyo manake we will only, yani tuta buy only if we have sellers. We will sell only if we have buyers. Kwa hiyo sellers ambao wanazungumziwa hapa ni hawa ambao wameparticipate kwenye hii retracement hapa, ambao wamekuwa smashed out and hapa ndo kuna liquidity. So price ikifika hapa, it will find a good way ikageuka, it will find kama liquidity are enough to take the market up, basi itakuja katika point itaondoka. Lakini sometimes tuna observe kama there is no much liquidity ya ku take market juu, market sometimes inakuja inapitisha wicks to seek more liquidity maybe below hii swing point hapa, seek more liquidity ili iweze kwenda juu. Sawa, na ndio hapo tunaenda tuna turn into lower time frame kwenda ku look for level of support ama level of failed resistance ili kwa ajili ya kubuy. Kwa maana yake logic behind ya liquidity area ni hii hapa, sellers walio participate hapa. Hata pale ambapo tunapoangalia labda let's say kwa mfano market tunasema imeenda juu afu baadaye ikavunja. Hapa ndo the last point ambapo bulls wame participate, ambao bulls wali participate kuvunja structure mpaka hapa. Lakini at the end of the day price imekuja imevunja mpaka hapa. Kwa hiyo maana kwa nini tunasema hili ndio eneo ambalo tunaangalia entry? Kwa sababu gani? Hili ndio eneo ambalo kuna bulls walikuwa wameparticipate hapa. Sio, umenielewa? Hili ndio eneo ambalo kuna bulls waliparticipate. Kwa hiyo maana kama ndio eneo ambalo kuna bulls walikuwa wameparticipate, ndio eneo ambalo we will get some sales. Sio, umenielewa? Because we will only sell kama kuna buyers.
Kama mtu yeah.
Am I making sense, mzee?
Yes, ina make sense sir.
This is the reason, this is the reason kwa nini tunasemaga kwamba price ikitengeneza let's say inside formation kabla ya kuvunja, tunasema we are looking for inside formation. Kwa nini tunasema we are looking for inside formation? Kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu hili ni eneo lote ambalo buyers wameparticipate, lakini recent decision makers ni hawa hapa ambao wamebuy katika this point hapa, wame participate katika hii formation hapa, na ndio maana tunasema hapa ndo kuna liquidity ambayo itatusababisha sisi tufanyaje, to sell. Am I making sense? Hata mtu anasema, "Oh, nita participate kwenye outside formation kama structure kwamba price ivunje itengeneze formation mpya, nita participate hapa," sio hivyo? Why are you doing this? Kwa sababu these are the recent decision makers. Hapa ndo kuna recent buyers ambao they will give you liquidity to sell. Am I making sense?
Yeah.
Yes. Kwa
Ah, ina make sense.
ukiwa unafanya maamuzi yoyote, You have to make sure that is in your mind. Lazima uwe unajua, na ndio maana most of the time kama umeobserve, kama price mara nyingi ikivunja bila kutengeneza any formation hapa, mara nyingi price inarudi kuseek liquidities, lakini kama there is no more liquidity, mara nyingi inakuja inatafuta liquidity above huku, itafute more people who are willing to sell above hii structure, then ndio inaenda chini. Lakini kama kukiwa na formation hapa, umeona, inakuwa ni rahisi sana na inakuwa na uhakika zaidi kwamba price, kwa sababu we have recent buyers na tunawaona, then we will participate hapo. Ndio maana price ikiwa imevunja, ikitengeneza any formation ndani, umeona, inakuwa fresh. Lakini hizi mambo za formation, mambo za kuvunja, I'm talking about daily time frame. Kumbuka lower time frame, 1 hour, 4 hour, they are only used for entries. Yani shift, formations zote tunaziangalia from daily time frame and above, kwa sababu daily time frame is a logical time frame that will tell you kwamba price imeshift from one trend to another. Umeelewa? Kwa maana yake the formation, the shifts, everything tunaanza kuziangalia katika daily time frame. Uki train your mind kuangalia hivyo, yani utakuwa very free in the market na lower time frame hazitakusumbua. Okay. So this is to remind, kama ukiwa una analyze market, just remember the logics kwamba you cannot sell without people buying, you cannot buy without people selling, au sio? So let's ngoja tuone sasa what happened kwenye Euro USD from last week na what are we expecting to actually see this.
Umesikia bro?
Nam.
Ah, mi waga naingia tu ku reason kama leo umenifungua.
Ehe, ndo nakupa hiyo ishinayo hiyo, au sio? Sasa tuende tuone Euro USD. Euro USD is amazing sana na moja kati ya pair ambao people don't talk about it, lakini ni pair ambayo imewalamba sana watu loss hii wiki. Wengi I know, yani unajua watu wakiwa wanapigwa loss sometimes sokoni, yani naona zangu wamedukia hapa, umeona? Why is because people are concentrated much on the lower time frame. That is the problem. And if you are concentrated much on the lower time frame, you are fucked. I'm telling you. Kama you are concentrated much on the lower time frame, you are fucked, man. Fucked too much. Sawa. Sasa what happened hii wiki regarding price ilivyoanzia huku chini, tunavyoona hapa, kama angalia hii price ambayo imetoka, let's say recent market recent price action, kama price imevunja katika hiyo low hapo, sawa, imetutengenezea hii hapa formation. So now we can call this an inside formation. Why? Kwa sababu imetokea time frame kubwa zaidi ya weekly. Kwa hii ni inside formation pia, kwa sababu hii candle ilivyotengenezwa hapa imetengeneza kama area of liquidity. So this is the bigger picture, lakini I will go specifically to this point hapa ambapo tunategemea market ifike humu ndani, si ndivyo?
Yeah.
Sasa how did we buy? How did we buy and how did we stay in a bullish despite of all the problems and everything, the retracement and stuff? So we bought kwa sababu tulikuwa tunaona price imekuja hapa hii wiki imeanza ikapitisha wicks below the previous weekly low, which is point of interest, ni swing point hiyo, sawa. Kwa hiyo ilipopitisha wicks katika previous weekly lows, kitu tunachoenda kukiangalia katika lower time frame, tunaenda kuangalia kwa sababu tunaingia, kwa sababu this was bearish, lakini tunataka tuone market imebadilika ndio tuingie sokoni, si ndio hivyo? Shift nimekwambia inatafutwa katika time frame ya daily, si ndio hivyo? So katika time frame ya daily utaenda kuangalia wapi price imefanya shift. Sasa kufanya shift siku hizi kufanya shift manake ni kuvunja previous liquidity point ambayo ilikuwa ina maintain bearish. Kwa lugha nyingine, price ikiwa imetoka bearish na ikavunja structure ambayo ilikuwa ina maintain bearishness, maana yake tunasema price imeshift. So kwa hapa shift ilikuwa imehappen hapa katika hii candle hapa, katika this candle here. Why? Kwa sababu ukiangalia hapa price was maintaining bearish structure, bearish liquidity area. Na hapa the last bearish kuingia katika daily time frame ilikuwa ni the highest point ambayo price ili swing before kuja huku. So the moment hii price imeenda imevunja na imefunga above, this is shift, man. Tunanielewa? Yes.
Yeah.
Kwa this is the another way ya kuangalia shift. So kulikuwa na entry, kulikuwa na shift, kulikuwa na entry. Kwa hapa kwa mtu ambaye alikuwa anataka kusell kulikuwa na criteria. Criteria ilikuwa ni ndogo sana. Ilikuwa ni kwamba market, unaona hii candle baada ya kufunga, hii candle iliyofuata Hii hapa tuko katika daily time frame sasa. Manake candle ilipitisha wicks katika previous daily highs, na ukishatoka hapo maanake we are going direct to the lower time frame kwenda kutafuta entries. Na what we saw hapa, tuliona kwamba price ilivyokuwa imevunja, baada hapo price ikarudi, yani price ilikuwa imevunja alafu ilikuwa imeenda juu ikapitisha wicks ikaja ikavunja.
Hapo si ndio ilikuwa imepitisha wick.
Yes. Kwa hapa price ilikuja katika, we call it a zone flip. So nilikwambia kwamba price before ivunje, kwa sababu ukiangalia hapa ndo kulikuwa na structure ya mwisho. Sasa ukiangalia before price ivunje kwenda chini, hapa kulikuwa hii candle ilipitisha kwanza wicks afu ndo ikavunja, inakuwa kama zone flip, na ndio maana hii ikawa a good sell entry. Nakumbuka nilisell hii hapa. Kwa entry ya kwanza ilikuwa ni hapa, na sell hapo, naenda chini, unaenda chini mpaka kwenye point ambayo we are about to buy. Nakumbuka my first entry ya kubuy ilikuwa ni hapa, kwa sababu kulikuwa na level, kwa sababu ndio tulichokuwa tunakisubiri kwamba price ivunje irudi ndani ije katika level ifanye retest afu ndio iondoke. Na hii level ilikuwa ina correspond to the daily structure. Remember, maamuzi yako yoyote ambayo unayafanya lazima ya correspond to a certain level katika higher time frame. So umeona hii entry ilikuwa kwa nini? Kwa sababu pia hii ni point of interest ambapo ni opening prices ambazo hii opening price hii ndio the last point ambayo ilikuwa ina maintain bullish trend, kwa sababu huu kulikuwa na bearish trend kote. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa bullish trend. Kwa hiyo ukivunja below hapa, ukifunga kwenye wicks below, maana hapo tayari unaendelea tena bearish. Maana hii ndio ilikuwa ndio the last point ambayo ina maintain bullishness. Kwa hiyo maana hapa ndio tukapata entry ya kwanza. Sasa price ikaenda funny way, price ikaenda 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 ikaenda, lakini hapa ikageuka, na hapa ndipo ambapo watu wengi wamefanya maamuzi ya kusell. Sasa why did people sell? People sell kwa sababu walikuwa wameona hii level hapa inaitwa nini? Inaitwa flip, si ndio hivyo? Kwamba ilikuwa ni resistance, ilikuwa ni support, baadaye imeturn into resistance. Watu walikuwa wanasema wamesell hapa, expectation zao kwamba price itoke hapa iende mpaka wapi? Mpaka huku chini. This is what they expect. Kitu ambacho alishindwa kukielewa ni kitu kidogo sana. Where did we frame this buy? Hapa tumetoka katika time frame gani?
Weekly.
Weekly. So kama tumetoka katika time frame ya weekly, time frame ya daily inaweza ikatupa reaction. Why? Kwa sababu time frame ya daily ni higher time frame, si ndivyo? Lakini haiwezi ikabadilisha movement iliyoanzia katika weekly. Kwa lugha nyingine, time frame pekee inayoweza kuzuia movement ambayo imeanzia katika weekly ni monthly peke yake, kwa sababu ndio the higher time frame kuliko, sio? Tunaelewana?
Yeah.
Kwa hiyo kama movement yoyote tumepata reaction katika daily level na ambayo ilikuwa very clear, na hapa kulikuwa na price imepitisha wicks on the previous week.
Yeah.
Kwa hata mtu anataka kusell hapa alikuwa na sell kwa sababu kulikuwa na a lot of entries, kama umeona ilikuwa ni very clear resistance katika 4 hour hapa, umeona hapa ilikuwa inaonekana kabisa kama price imepitisha, imekuja imeleta resistance nini, price ikamwagika chini. Lakini the question is, inamwagika chini mpaka wapi? Sasa kama ndo you don't know what you are doing, hapa ndipo ambapo sehemu ambapo you find yourself unapoteza. Why? Kwa sababu you will think kwamba price inaenda mpaka kule chini, lakini price inachokifanya, price itakuja na it will only be stopped by weekly level, kwa sababu imetoka katika daily level. The time frame ambayo inaweza ikaistop hii hapa movement ni weekly. Sasa tuende kwenye weekly. What do we have in weekly? Katika weekly we have an opening price ya wiki iliyopita ambayo ina act kama defense line. Defense line manake nini? Manake ndio inalinda trend. Unakumbuka entry ya tuliochukua katika wanao huku tulichukua katika level ya daily.
Yeah, nakumbuka.
Tunanielewa? Tulichukua katika level ya daily. Tulikuwa ambayo ilikuwa ni opening price ambayo inalinda trend, na hapa hii ni level ya weekly. Sasa katika time frame relationship weekly mara nyingi ina relate with 4 hour. Manake nini? We are going to look at the 4 hour level ambayo tunaweza tukaitumia kufanya maamuzi hapa. Kwa hiyo manake we have this area ambayo hiyo inakuwa ni nini? Inakuwa ni flipped level. Umeona? Hii ni flipped level, okay? This is the hii ni level ambayo imekuwa flipped. Hii ilikuwa ni different trend, price imevunja, imerudi ndani, imeendelea na movement yake, imerudi ndani. So this is the level ambayo tunaweza tukachukua maamuzi. Na hapa mimi nimebuy, nilibuy hapa Then nikabuy na hapa, sawa, nikabuy na hapa. Haya, hapo stop loss yake inakuwa hapa chini, okay. Price imeenda tena, imeenda ikabuy ikafika mpaka hapa, ikaanza kusell. Kuna watu wamesell tena hapa. Mbona retail traders ambavyo tunakuwa na namna gani na fulani. Hello?
Eh.
Yes, hapa tukasell tena.
Eh, nakupata, nakupata.
Baada ya kusell tena hapa, watu wakasell hapa, wakasell, sio walikuwa wanataka kwenda wapi, lakini price ilichokuwa inakifanya, price ilikuwa tu inataka kutengeneza, kwa sababu hii ilikuwa ni level ambayo ilikuwa ni with respect to different trend. So price hapa hii ni level ya kwanza ambayo ilikuwa ni level of ya entry ya flip, lakini pia we had another level ambayo ilikuwa ni hii hapa. Hii ni level ambayo price ilitoka ikarudi and then ikaondoka. Pia this is another important level ambayo tunaweza tukaitumia kwa ajili ya continuation, ndivyo? Sababu tuna price imetoka imerudi, maana ni level of resistance that turned into support. Kwa hiyo manake kufanya continuation, kwa sababu we are going up, watu wengi wanachanganyikiwa kwa sababu utakusikia mtu anakuambia kuna hii eneo hapa price imekuja ku retest hapa. No, price inafata level, na angalia hii level, angalia namna ambavyo price ina react, ime react, ime react. Na a good level ni level ambayo tunasema ina weak rejection, ina swing point, ina thrust candle kama inavyoonekana hivi, umeona? Kwa this is the good level kwa ajili ya kufanya, kwa ajili ya kubuy. Kwa maana yake price ilipofika hapa mimi nikanunua tena, na nimenunua with respect to this level, lakini pia price pia ime maintain also support level, kwa sababu tukizungumza hapa tunazungumza resistance ambayo ipo ime turn into support, lakini also price had a support level. This is a support level, si ndio? This one is a support level, kwa sababu price ilivunja chini ika retest hapa ikavunja ikarudi ndani, maanake price imetoka nje imerudi pia ndani, so this becomes a support level, si ndivyo? Kwa price imekuja hapa, kwa hapa kulikuwa na entry yetu ya mwisho ambayo stop loss yake ilikuwa ni hapa, ambayo ilikuwa ni almost pips 16, na hapa pia nimedumbukia tena hapa tena nimedumbukia na nimerisk hapo almost 16 pips, lakini lengo ni kupeleka market mpaka wapi? Mpaka katika 16. Lengo ni nini? Haya, tunasema market ikitoka katika weekly level, level ambayo inaweza ikaistop hii ni nini? Ni ya monthly, si ndivyo?
Monthly.
Kwa ukienda kwenye monthly, what do we have katika monthly hapa? Katika monthly we have this swing point hapa juu hapa. We have this swing point hapa. Umeona? We have this swing point. Sababu hii ndo target na ndo the last point, yani ndo point of liquidity hii swing point hapa. Umeona? Kuna hii opening price hapo, opening price hapo ambao sasa hata hii opening price pia it makes sense kwa sababu pia ni level hiyo ya wiki. Kwa hiyo kitu ninachokitegemea kikubwa hapa nikione ambacho kinafanyika hapa, mimi nategemea kwa sababu this is the liquidity area, nategemea yani price iende mpaka hii level ya hapa, kwa sababu hii ndo level ambayo hii pia level ya monthly, lakini pia hii ni swing point ya monthly. Lakini according to the nature of hii, ukiangalia kwenye lower time frame, ukiangalia price ikienda haiwezi ikaacha vitu kama hivi. Umeona? I'm expecting more bullishness iende mpaka hapa juu itengeneze swing point, lakini pia inaweza ikaishia hapa kama ni opening price. Kwa hiyo manake the best point ya ku take profit is either u take profit hapa ama price inaweza ikaja na momentum, kwa sababu baadaye tuna NFP. Kwa hiyo price inaweza ikaja na momentum ya kurudi juu mpaka hapa. Lakini tu ukiangalia tu nature, angalia tu nature of this price action mwanangu. Hapa ndo kulikuwa na the last point. Kiukweli what we are expecting is hii price iendelee kubuy, si hivyo? Baada ya kumaliza kusell. Kwa kama price, angalia hii level hii ambayo ukiangalia general swing point sasa, angalia hiyo level. Angalia price ilikuja imereject afu imevunja kwa candle jeje. Sawa? Kwa nategemea pia tupate candle jeje irudi ndani. Sio umeona hiyo level?
Eh.
Hii level ni level ya higher time frame. Ni level fulani ambayo candle zikipita hapa zinapita candle jeje. Kwa hiyo maana yake nategemea hapa nipate candle jeje hapa ipige pa jeje mpaka katika hiyo point hapo ambapo ndo itakuwa imeconsume hii liquidity area hapa katika weekly, ambapo pia hii ni monthly point of interest. Kwa hiyo ili mambo ya noge, price inaweza ikafika hapa pia ikaendelea na bearish trend, labda kuendelea kusell, kwa sababu ukija kuangalia we have the liquidities below hapa katika swing point, kwa sababu hii si Swing point ya higher time frame. Kwa hiyo manake we have liquidity resting below here. Kwa hiyo manake maybe tunaweza tukafika hapa tukapitisha wicks hapa and then tukamwagika mpaka huku chini, lakini this is the point ambayo we have to look as a target, au sio? Kwa hiyo manake mpaka hapo nimemanage kutake hizo three entries na kwa hizo criteria za hapo. Kwa hiyo always remember one thing, movement ambayo inaanzia katika weekly inaweza kuwa stopped katika monthly area of interest ama monthly point of interest. Movement inayoanzia katika daily inaweza kuwa stopped katika weekly point of interest and not otherwise. Kwa hiyo manake kama we are maintaining the bullishness katika weekly, manake we will maintain until tukapata level ambayo ina influence ya kupeleka hii market katika direction nyingine, sawa. Kwa hiyo manake that being the case, hii ni level fulani hivi imekaa poa sana, lakini ukiangalia katika lower time frame hapa unaweza ukaiangalia hii ni level fulani hivi, hii ni opening price ya monthly, lakini ukiangalia katika lower time frame tunasema monthly sina relate na daily time frame, sawa. Kwa hiyo maana yake swing highs and lows katika daily time frame ndo zina fill up the month. Kwa hiyo ukiangalia vizuri unakuja kuona kwamba hapa we have another level here. This was thrust down, thrust up, retest tukavunja. So hii pia ni level nzuri sana ya kusema kwamba mimi am taking profit katika this level here, lakini price inaweza ikapitiliza ikaenda mpaka katika hii level huku juu ikaenda katika wicks, which is not also bad, lakini this is the movement that I'm expecting on the NFP. So I'm really na ukija kuangalia NFP huwa inakujaga kuharibu mambo mengi. NFP ikiwa inatokeaga mara nyingi utakuta utakuwaga na rejection nyingi sana, alafu baada kunatokea pressure kubwa ambayo inaleta price katika certain level ambayo yes. Kwa hiyo this is what I'm actually expecting to see market baadaye, tuone katika NFP inapata movement fulani hivi kubwa kabisa kubwa kabisa, either ishie hapa ama ifike mpaka huku juu, depend on how candles zitakuwa zina react hapa. Sijui kama kuna swali lolote hapo.
Na swali sina, ila tu hii ya kureason, hii logic nilikuwaga sina kabisa. Yaani labda kama nilichokuwa nacho basi ilikuwa ni vichache sana.
Yeah, kwa make sure usiweke tu hela yako sokoni. Unajua ukiriski hela maana yake una riski kibunda mwanangu. Sasa ukiriski kibunda sehemu ambapo hata unashindwa kujitengenezea logics kidogo, unakuwa sasa hauna tofauti. Hata wanaobeti wenyewe si wanaangalia hii timu imecheza mara mbili, imecheza mara ngapi, kwa hiyo possibility kubwa tunaipa hii hapa, kwa sababu wanaangalia on the odds zipo kwa sehemu fulani. Kwa hiyo sisi tuna buy not because we know kwamba it is going to buy, no, lakini odds za kubuy zinakuwa respected vizuri, that's why we keep buying. Sio kwamba tunafahamu kwamba market inaenda huko. Market inaweza pia hata ikafunguka, li NFP likapiga bop, who is gonna hamna mtu analaumu kwa sababu that is the market. Kwa lugha nyingine, the market is chaotic. Bill Williams alisema kwenye kitabu chake cha Trading Chaos, alisema the market is chaos, so we have to learn how to become profitable kwenye hiyo chaos, umeona, ambayo inatokea. This is chaos, umeona. Kwa hiyo sisi we are building logics katika hii chaos kwa concept za support and resistance area, namna kwa kutokana na namna ambavyo market ina react ili tuweze kupata entry. By the way, this is not really resistance, this is not really support, lakini mambo ya support na resistance ni vile ambavyo retail trader tunatafuta namna nzuri ya kutengeneza logics, kwa sababu hamna mtu amekwambia kwamba hiyo inaitwa support, hamna mtu amekwambia hiyo inaitwa resistance. Ni vitu ambavyo tunajitengenezea tu retail trader ili tuweze tukaweza kuingia sokoni tukaparticipate katika hili soko la wenye hela, umeona. So ili uweze kuwa one of them, you have to join them. You cannot fight the big boys, you cannot fight the major direction, au sio? You have to understand where is your point. Ndio maana sometimes nasemaga kwamba becoming a retail trader is a flex, mwanangu. Unajua hedge funds wanakuwa they don't make decisions until they find liquidity. Kwa lugha nyingine, hedge funds wenyewe they should either create liquidity ama they find people offside somewhere then ndo wanawa liquidate. Lakini retail traders ni rahisi kuwa retail trader, and it's very easy to become retail traders Ingawa in a bigger picture, of course, it's very hard kwa sababu tuna mtaji mdogo, so somebody else can make one decision and then smash us all. Lakini becoming also a retail trader and understanding their game, it's a flex kwa sababu wewe you know when to get in, you know when to get out. Huwezi kuniambia wewe hedge funds anafanya movement kama hii, eti movement ya kutoka hapa. No, no, no. They are aiming for a certain movement ambao they will need more sellers so that they can make more money. Unaona? Kwa hiyo maana yake hapa tayari wenyewe they know the direction and stuff. Sasa nakupa mfano. Kwa mfano mtu anasema mimi na trade news. Aya, sasa hivi hapa news bado hazijatokea. We don't know direction ipo sehemu gani. Hebu niambie mtu anaosema mimi na trade news wana trade nini? Do you know even hata news na ina yani to me, of course it makes sense to some people, lakini to me it doesn't make sense at all. Mtu anasema ana trade news alafu yeye pia ni retail trader, sio? Unanielewa? Yaani kwa sababu ukiwa, let's say these guys, the hedge funds, the big banks, they know, yani mpaka sasa hivi they know where the market will go kwa sababu tayari wame liquidate somewhere else. Umeona? Kwa sababu ili waweze kuita price, manake they have to put a lot of pending orders that will attract the market to go and fill their orders. Kwa hiyo tayari nadhani they have their pending orders somewhere upside. Kwa hiyo manake NFP is going just to go and fill the orders huko walipokuwa wame place order, I don't know where, lakini I don't even want to know where. Maybe I will react according to what the market will actually tell me. So that's it, man. Kwa maanake hapa tunaona kabisa kabisa hapa we are no longer in bullish. Ukiangalia tu hapa, yani kwa mtu tu mwenye akili timamu hapa, kwa mfano hata mimi ningekuwa ndo sijaingia sokoni, ningekuwa nimebuy hapa hapa hapa, ningebuy hapa hapa hapa. Kwa nini? Kwa sababu hii ndo ukiangalia hii ndo level of resistance ambao ilikuwa ipo. So ukiangalia hapa market ilishindwa na level ikiwa tested, mara nyingi tunasemaga ni level ni weak. Kwa hiyo umeona hii level Price imeenda imefunga above kidogo hapa pap.
Weak.
Kwa hiyo maana hapa imetokea retest hapa pap. Kwa hiyo hii retest inaweza tu ikaenda hivi. Kwa hiyo sorry mama. Hello. Safi. Haya, nipo kwa session, njoo chukua. Eh. Sawa. Kwa hiyo this is what it is, mzee.